Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo sisi huku kama hatupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, amani hiyo maeneo mengine hakuna. Kama unavyofahamu pia ndugu zetu Kongo hapo wale M23 bado wanaopiga mwingi kama mayele, yaani wameamua kujipanga. Yaani sasa sijajua jeshi la Kongo liko wapi, lakini tuwaachie Wakongomani, tutajua wenyewe, sababu watu wameshachoka kuishi. Lakini pia vile vile viongozi wetu pia kuna namna pengine wenyewe pia wananufaika na hii migogoro kama ilivyo kwa Marekani. Amani hiyo pia hakuna, ndugu yangu Mwakilembe, Mashariki ya Kati kule kwa ndugu zetu wazee wa kazi, nazungumzia Hamas, lakini pia vile vile kule kwa taifa la Mungu, taifa teule la Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo Wakristo wanavyolitamka kwamba ile ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Nawaza Tanzania ilikuwa taifa la nani? Lakini Mwakilembe pia amani hiyo pia ipo huko mashariki mwa Ulaya kwa Vladimir PUTIN, kwa Volodymyr Zelensky. Wote hawa, Volodymyr Zelensky ni Myahudi ila ni Myahudi wa michongo michongo, lakini pia vile vile sekeseke lile ambao umelisikia Mwakilembe ambao limetokea huko Moscow katika mji wa Crocus ambako bado mavifo vimepanda zaidi. Mimi nilikwambia mwanzo kabisa wamekufa watu karibia 140. Kipindi hicho wanasema wamekufa watu 137. Sasa hivi imepanda idadi, imefika watu 139. Lakini kuna watu kama 12 hawa bado ni unidentified wanasema. Sasa sijajua wanamaanisha kwamba hawatambuliki au hawajulikani walipo. Watu karibia 12 hawajulikani bado walipo, ni unidentified. Kwa maana huenda idadi mpaka wameshaokoa watu, lakini bado majeruhi wamepungua hospitalini, wengi wameruhusiwa, lakini bado mambo kidogo ni mazito, bado mambo ni magumu. Watu wengi wanasubiri kauli ambayo angezungumza Vladimir PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB ama mfua vyuma huyu, kiboko ya manyang'au ama kiboko ya wauni wote duniani. Alitoa hotuba yake kubwa tu ya kwamba basi wote ambao wamehusika na hilo sakata ama hiyo dhahama basi wachukuliwe hatua. Lakini Urusi hawana sheria ya kunyonga, Mwakilembe. Nikana waza sasa watatumia sheria gani? Urusi wana sheria tu ya kumhukumu mtu maisha, ila sheria ya kunyonga hawana. Sheria ya kunyonga Urusi ilifutwa mwaka 1990. Miaka hiyo miaka 1990, miaka mingi sana kama Mwakilembe, kama unafahamu, miaka 90, miaka 24 iliyopita au 25 iliyopita ndio Urusi walifuta sheria ya kunyonga. Lakini sasa hivi labda huenda watawafanyaje hawa wa sasa hivi? Watawanyonga au watawahukumu maisha marefu jela au watawapiga sumu? Maana Urusi pia ni wepesi wa kupiga watu sumu. Wasipokunyonga na kupiga sumu unakuwa unakufa kwa staili hiyo. Je, Urusi watatwist au je Urusi watarudisha sheria ya kunyonga kwa sababu ya matukio ya kigaidi au watafanyaje? Kwa sababu mpaka sasa haieleweki, lakini ni wazi kwamba wale watu ambao wamekamatwa mara ya kwanza walikuwa ni wanne ambao walipelekwa mahakamani kama nakumbuka, na baadaye wakaongezeka wengine wanne, wakawa nane. Hawa wanne ni raia wa Urusi. Yupo mwamba mmoja ambaye ni mzee na familia yake ndo waliwahifadhi, waliwapa hifadhi, yani kwenye hiyo gorofa lao, hiyo gesti yao waliwapa hifadhi hawa wahuni, hawa IS hawa walipata hifadhi kwa raia mmoja wa Urusi. Na pia yule baba ambaye yule mmiliki wa ile gesti, ile nyumba ya wageni amekamatwa na familia yake, wameshapelekwa tayari kizimbani. Mambo yamekuwa ni mukide mukide, mambo yamekuwa ni magumu, yani hakuna anayepona, hakuna anayepona Mwakilembe, mambo ni magumu. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zipo ni kwamba hawa jamaa hawa walipitia pia Uturuki, walikaa Uturuki kidogo pale katika mazingira tofauti. Kuna guest Uturuki iliwapokea yani katika sio wote, anakuja huyu guest walioingia ni moja kwa wakati mmoja, sijui walitoka wapi. Kwa pia maana yake ni kwamba swala hili la kigaidi ambalo limefanyika nchini Urusi, pia kuna watu wengi wamehusika. Sijajua je, yule wa kule Uturuki ambaye naye aliwapa guest wakakaa kule, wakakaa kwa muda siku mitatu wakaondoka. Je, na yeye pia atashtakiwa, atafunguliwa mashtaka? Hilo basi hatujui, tunawachia Waturuki. Lakini pia vile vile nchi nyingine ambayo inahusika ni ile nchi walikotoka ambayo ni nchi inafahamika kama Tajikistan. Tajikistan ni nchi ambayo imetoa ushirikiano wa kutosha na Urusi kuhakikisha kwamba swala hili linakamilika. Lakini kuna nchi nyingine pia hapo nadhani imehusika, ni Kazakhstan kama sikosei, lakini bado taarifa haijathibitika. Kwa hao watu walipanga hii mikakati kupitia mataifa tofauti tofauti, lakini wanasema kwamba mtu aliyewasaidia mpaka kufanikisha malengo hayo basi sio mwingine ni Volodymyr Zelensky.
kiongozi pekee ambaye ameamua kuwatoa raia wake kafara. Lakini angefanyaje sasa Volodymyr Zelensky? Inabidi tu basi achukue hatua ambazo anazochukua. Utamlaumu wewe Zelensky, lakini ndio hivyo, vita ni kupigana, vita ni kumalizana, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe.
Naam.
Vladimir PUTIN yeye amekiri kwa mara ya kwanza ya kwamba ni kweli waliohusika ni radical, anaita wao ni radicals, the Islamist radicals. Yani amekubali ya kwamba waliohusika ni IS ama Islamic State, tawi hili kutoka Afghanistan ndio amehusika. Lakini pia amesema wazi kabisa kwamba mbali na kwamba hao ndio waliohusika, lakini Ukraine hawezi kukwepa. Sijajua hapa sana anamaanisha nini kwamba Ukraine hawezi kukwepa.
Mm.
Ukraine atakuwa naye amehusika katika kupanga hizi njama. Ukraine amemwita Vladimir PUTIN ni mpuuzi, kama ni mpumbavu fulani, na ndivyo alivyotamka, sio maneno yangu mimi.
Mm.
Maana sija kaanza, oh, Mpoki sasa wewe umeanza kukengeuka. Nasema hivi, Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, rais wa Ukraine ambaye aliingia madarakani mwaka 2019, ameamua kuwatoa wananchi wake kafara.
Mhm. Mm.
Amesema hivi, kwa kile ambacho kimetokea nchini Urusi, Ukraine hahusiki, ila amemfananisha Vladimir PUTIN na mpumbavu.
Mhm.
Amemwita mpuuzi, kamwita mpuuzi afu mpumbavu.
Mm. Mhm.
Sasa sijajua Mwakilembe kwa nini Volodymyr Zelensky amekuwa na hasira kiasi hiki. Sijajua kwa nini kamtukana mwenzake matusi makubwa. Zelensky Mwakilembe anadharau sana yule bwana.
Mm. Myahudi umesema? Si Myahudi umesema?
Ni Myahudi wa michongo michongo, anadharau sana yule bwana.
Mm.
Unamuita PUTIN mpuuzi na mpumbavu. Mapema taarifa zingine ni kwamba kama nilivyokuambia, kwa PUTIN amekubali mwenyewe. Kwa tulivyokuwa tunazungumza mwanzoni ya kwamba Urusi iko vitani na IS, watu wanatubishia, watu hawafahamu historia jinsi inavyoenda kwamba Urusi iko vitani na IS nchini Syria, iko vitani na IS kaskazini mwa Afrika, Mali kuna IS kule, Burkina Faso kuna IS kule, Niger wako IS kule, Nigeria kuna IS pia wako kule, na maeneo mengine IS wamewapo katika mataifa 19.
Mm.
Na kumbuka vile vile hawa IS wamefanya labda wamelipiza kisasi sababu Urusi alishambulia kambi za IS majuzi na Irani pia alishambulia kambi za IS majuzi vile vile. Wakalaba nimekumbuka Irani ameonyesha amezindua drones zingine ambazo ni hatari zaidi Mwakilembe.
Mm.
Hizi drones zinafananishwa na zile drones za Marekani MQ underscore 4, drones za kiupelelezi, lakini yeye kazindua ambazo ni hatari zaidi.
Mm.
Na kulikuwa na maonyesho Mwakilembe Katari, Doha huko, maonyesho makubwa sana ya silaha.
Mm.
Sasa Marekani amelaani sana kwamba inawezekanaje sasa, yani drones ni za Irani lakini maonyesho yamefanyika Doha Katari. Yani amemlaumu sana Katari kwa kuruhusu Irani kufanya maonyesho ya zile drones. Sasa Mwakilembe hapa sasa huwa hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Sasa mkubwa akiongea, si unanyamaza?
Anasema huwa hairuhusiwi kwenda kufanya matangazo kule kwa nchi nyingine.
Ndio nakuambia, mkubwa si ndo anaamua kuwa hapo, wewe acha, unaacha. Mm.
Sasa sijajua. Kwa hiyo kumbe Ukraine nani Irani akileta vitu vyake Tanzania kwa Tanzania, sisi tukafanya matangazo hairuhusiwi kumbe.
Kama ni silaha mtamueleza bosi imekuwaje kuwaje.
Mmeleta mambo ya ajabu, imekuwaje?
Eh,
Mambo ya ajabu mmeingizaje huku nyie watu?
mm,
Itakuwa ni kesi kubwa sana kumbe.
eh,
Sasa Mwakilembe, basi taarifa nikupe ni kwamba Irani wamefanya maonyesho makubwa ya silaha zao.
mhm,
Yamefanyika nchini Katari. Kwa mara ya kwanza. Sasa katika moja ya kitu kikubwa ni kwamba Iran amedesign drones fulani. Nikumbuka ile drones ambayo ilimuua Kasimu Suleimani.
mm.
Hizi ndege zisizokuwa na rubani wanaziita wao, ndege zisizokuwa na rubani. Kasimu ile ambayo imemuua Kasimu Suleiman. Sasa wao wameiboresha kama ile ile, wameiboresha zaidi na uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 1500 Mwakilembe mpaka 2000. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Sijui itakuwaje.
Hatari sana.
Sasa Marekani amesema kwamba
Eh,
amezungumza kwamba amemuonya Katari kwamba anatakiwa awe makini, aache ujinga, anaruhusuje Irani kufanya mambo kama hayo.
mm,
Kwa hiyo taarifa ambayo nimekupa ni hizo, na pia vile vile sasa Urusi amesema atalipa kisasi, hatujui kisasi anakilipaje au hatujui ndo kaanza kulipa kisasi. Kambi ya
Mhm.
NATO Mwakilembe ya ardhini, unajua kuna kambi, unajua pale Ukraine zipo kambi za NATO ya ardhini, imeshambuliwa vibaya mno na makombora ya Urusi.
Mm. Mm.
Imeshambuliwa vibaya, makombora ya Urusi yameua kamanda mkubwa sana wa Poland, amefia ardhini huko hapo nchini Ukraine.
Mm.
Kambi ya NATO imepigwa vibaya na isababisha mauaji ya moja ya kamanda mkubwa wa upande wa Poland. NATO wamesema wazi kabisa kwamba wanataka wapitishe azimio kwamba kombora lolote litakalopita katika anga, unanielewa Mwakilembe?
Mhm.
Kombora lolote litakalopita katika anga ya mataifa ya NATO litatunguliwa.
Okay.
Litatunguliwa sababu juzi hapo na kombora limepita lile masafa marefu lile limepita katika anga ya Poland na kwenda kupiga huko nchini Ukraine.
Mm.
So wamesema kwamba kutoka sasa itafika hatua sasa ya makombora ya Urusi yataanza kushambuliwa. Huu mwaka na mambo mengi Mwakilembe, Mwenyezi Mungu atusaidie.
Mhm.
Mwaka na mambo mengi sana, watu wamechoka kuishi, wameamua kumalizana. Yaani mambo ni magumu Mwakilembe, kwangu pakavu tia mchuzi.
Mm.
Wamekalia kutikavu mashariki ya kati, wamekalia kutikavu mashariki ya Kongo, wamekalia kutikavu na mashariki mwa Ukraine ambapo bado Vladimir Putin anaendeleza jalamba. Kwa hiyo visasi tunasubiri Mwakilembe, hatujui hivyo visasi vitafanyika wapi. Vitafanyika Afrika, vitafanyika Syria, vitafanyika Iraki, vitafanyika Pakistan, maana kule Pakistan maana ndiko ambako yako makundi haya.
Mm.
Vitafanyika Ukraine. Visasi dhidi ya makundi ya kigaidi vitafanyika katika taifa gani Mwakilembe? Hatujui. Vladimir Putin ndo anayejua visasi hivi atavilipia wapi. Lakini nilikwambia juzi Mwakilembe, Umoja wa Ulaya na Marekani wamejitoa kushirikiana na Urusi katika vita dhidi ya ugaidi, wamejitoa kabisa.
Mhm.
Na Emmanuel Macron, rais huyu wa Ufaransa, anasafiri kuelekea nchini Brazil kwenda kumuomba Brazil aisaidie Ukraine kivita, sababu sasa hivi mtu mkubwa ambaye sasa ameamua kulivalia njuga swala zima la Ukraine ni Emmanuel Macron.
Mm. Mhm.
Ameamua kulivalia.
Mm.